Mkono wa Bwana ni wa ajabu, umeokoa wengi. Waisraeli kule baharini aliwavusha salama, na kule jangwani aliwashindia vita vingi sana, na kule jangwani aliwashindia vita vingi. Mkono wa Bwana ni wa ajabu, umeokoa wengi. Waisraeli kule baharini aliwavusha salama, na kule jangwani aliwashindia vita vingi sana, na kule jangwani aliwashindia vita vingi. Na sisi leo Bwana Mungu kweli twakuhitaji, tuhurumie. Nyosha mkono wako, mkono wa ushindi, mkono wa uponyaji, useme neno tupate pona, e Mungu wetu. Na sisi leo Bwana Mungu kweli twakuhitaji, tuhurumie. Nyosha mkono wako, mkono wa ushindi, mkono wa uponyaji, useme neno tupate pona, e Mungu wetu.
Tumesumbuka sana katika dunia, lakini twaamini katika neno lako. Sema neno ulivyosema awali, tupate ponya nafsi zetu. Tumesumbuka sana katika dunia, lakini twaamini katika neno lako. Sema neno ulivyosema awali, tupate ponya nafsi zetu.
Mkono wa Bwana ni wa ajabu, umeokoa wengi. Waisraeli kule baharini aliwavusha salama, na kule jangwani aliwashindia vita vingi sana, na kule jangwani aliwashindia vita vingi. Mkono wa Bwana ni wa ajabu, umeokoa wengi. Waisraeli kule baharini aliwavusha salama, na kule jangwani aliwashindia vita vingi sana, na kule jangwani aliwashindia vita vingi. Na sisi leo Bwana Mungu kweli twakuhitaji, tuhurumie. Nyosha mkono wako, mkono wa ushindi, mkono wa uponyaji, useme neno tupate pona, e Mungu wetu. Na sisi leo Bwana Mungu kweli twakuhitaji, tuhurumie. Nyosha mkono wako, mkono wa ushindi, mkono wa uponyaji, useme neno tupate pona, e Mungu wetu.
Tuongeze ingine moja.
Anakuja alivyosema Mwokozi Yesu aja kuchukua walioshinda dhambi za dunia. Anakuja alivyosema Mwokozi Yesu aja Jicho litamuona, kila goti litapigwa kwake, ndimi zote zitakiri, yeye ndiye muweza. Imanueli, Mungu yu nasi, hukumu yake ni ya ukweli na mwisho. Kila jicho litamuona, kila goti litapigwa kwake, ndimi zote zitakiri, yeye ndiye muweza. Imanueli, Mungu yu nasi, hukumu yake ni ya ukweli na mwisho. Tumaini langu nipae na Yesu juu angani, ajapo tena niwe kati ya wageni wake. Tumaini langu nipae na Yesu juu angani, ajapo tena niwe kati ya wageni wake. Kila jicho litamuona, kila goti litapigwa kwake, ndimi zote zitakiri, yeye ndiye muweza. Imanueli, Mungu yu nasi, hukumu yake ni ya ukweli na mwisho. Kila jicho litamuona, kila goti litapigwa kwake, ndimi zote zitakiri, yeye ndiye muweza. Imanueli, Mungu yu nasi, hukumu yake ni ya ukweli na mwisho. Kila jicho litamuona, kila goti litapigwa kwake, ndimi zote zitakiri, yeye ndiye muweza. Imanueli, Mungu yu nasi, hukumu yake ni ya ukweli na mwisho. Kila jicho litamuona, kila goti litapigwa kwake, ndimi zote zitakiri, yeye ndiye muweza. Imanueli, Mungu yu nasi, hukumu yake ni ya ukweli na mwisho. Kila jicho litamuona, kila goti litapigwa kwake, ndimi zote zitakiri, yeye ndiye muweza. Imanueli, Mungu yu nasi, hukumu yake ni ya ukweli na mwisho.
Tusemeje kwao? Tusimame ili kwamba tuweze kuomba.
Ni maana ya amri kumi za Mungu? Amri kumi za Mungu ni sheria kuu za Mwenyezi Mungu, ni agano la Mungu aliloliweka kwa wanadamu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ya kwamba amri kumi ni agano la Mungu na wanadamu. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 5 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya 21 utasoma kwa muda wako, lakini tutasoma kuanzia aya ya kwanza mpaka aya yake ya 3. Msomaji, wakati msomaji anarekebishiwa mitambo ikae sawa, basi nitasoma Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura yake ya 5. Amri kumi ni nini? Amri kumi ni agano la Mwenyezi Mungu kati yake na watu wake. Msomaji, kama umefika hapo, Kumbukumbu la Sheria sura ya 5 kuanzia aya yake ya kwanza.
Biblia inasema Musa akawaita Israeli wote
Anasemaje? Musa akawaita Israeli wote akasema, enyi Israeli,
akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu
zisikieni amri na hukumu za Mungu
ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kuzifunza na kuziangalia kuzitenda.
ndiyo
Bwana Mungu wenu alifanya agano nasi katika Horebu.
Bwana Mungu wenu alifanya agano nanyi katika Horebu.
Bwana hakufanya agano Na baba zetu, bali na sisi
Ndiyo, bali amefanya agano na sisi.
yaani sisi sote tuliopo hapa tu hai.
Ndiyo, ndiyo,
Bwana alisema nanyi uso kwa uso mlimani toka kati ya moto, nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Asante. Musa akisimama kati ya Bwana na watu wa Mungu akiwakilisha Waisraeli. Kwa hiyo Mungu akafanya agano na wana wa Israeli ambao sisi tu uzao wa Israeli. Kwa hiyo Mungu akafanya agano. Kwa hiyo amri kumi za Mungu, sheria kuu za Mwenyezi Mungu ni agano ambalo Mungu mwenyewe aliliweka na watu wake. Amri kumi za Mungu zilianzishwa na kuandikwa na Mungu mwenyewe katika mbao za mawe kwa kidole chake. Yaani katika Biblia, maneno mengine Mwenyezi Mungu aliwafunulia, aliwavuvia mitume na manabii wakaandika. Lakini katika amri kumi za Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe aliandika kwa kidole chake. Mungu aliandika. Kwa hiyo sio kwamba aliwaambia wanadamu wakaandika. Kuna maneno waliambiwa wakaandika. Lakini katika amri kumi za Mwenyezi Mungu ambazo zinabeba agano kuu la Mwenyezi Mungu na watu wake, Mungu mwenyewe aliandika kwa kidole chake mwenyewe. Kutoka 31 aya yake ya 11, msomaji
31:11 Biblia inasema na mafuta ya kutiwa.
anasemaje? Ndio. Kutoka 31:18 anasemaje?
Inasema hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa
Hapo Bwana alipokwisha kuzungumza na Musa
katika mlima wa Sinai,
katika mlima wa Sinai,
akampa hizo mbao mbili za ushuhuda,
akampa mbao mbili hizo za ushuhuda,
mbao mbili za mawe
mbao mbili za mawe
zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu, kwa maana nyingine kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Asante msomaji. Kwa hiyo Mungu akatoa hizo amri kumi zikiwa kama ushuhuda. Kwa hiyo amri kumi ni ushuhuda, na ushuhuda huu Mwenyezi Mungu mwenyewe aliuthibitisha, akaandika kwa kiganja chake, akaandika kwa chanda chake, akaandika kwa kidole chake. Mungu mwenyewe akaweka ushuhuda. Akishaweka ushuhuda huo katika mbao mbili za mawe, basi akamkabidhi Musa awakilishe katika Israeli. Ubao wa kwanza ukiwa na amri nne ambazo zinaonesha uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Ubao wa pili ukiwa na amri sita zinazoonyesha uhusiano kati ya Mungu, kati ya mwanadamu na mwanadamu. Kwa hiyo amri za Mwenyezi Mungu, amri kuu, sheria kuu za Mwenyezi Mungu, zipo sheria 10 ambazo Mungu mwenyewe aliziidhinisha na akaziandika kwa uthibitisho wa kidole chake. Mungu akaziandika kwa kidole chake. Sasa je, hizo amri 10 ambazo Mungu aliandika kwa kidole chake ni zipi? Kutoka sura ya 20 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 17, msomaji anasemaje?
Biblia inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Amri ya kwanza ni kwamba hatupaswi kumwabudu Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Huyo ndiye Mungu peke yake tunapaswa kumwabudu. Hatupaswi kuwa na miungu ya aina yoyote. Tuendelee msomaji, hiyo ni amri ya kwanza.
Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga
Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala kilicho chini duniani
wala kilicho chini duniani.
wala kilicho chini majini.
Asante msomaji. Amri ya pili, Mwenyezi Mungu amekataa kujifanyia sanamu. Kwa hiyo kujifanyia sanamu na ukaipa nafasi na utukufu kama Mwenyezi Mungu, basi ni kosa. Kwa hiyo amri ya pili, Mwenyezi Mungu amekataa tusijifanyie sanamu. Maana kuna watu katika nyumba zao za ibada, kuna watu katika jumuiya zao, kwa misingi ya dini na imani zao Wanaabudu sanamu, ni kinyume na matakwa ya amri 10 za Mwenyezi Mungu. Sanamu ambayo haiwezi kuwa na uhai, ambayo haiwezi kukusaidia katika hali yoyote, unaiabudu na kuipa nafasi kubwa, ni kosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakataa mwanadamu yoyote asije akajifanyia sanamu wa kitu chochote kilichopo duniani na kukiabudu mbadala wa Mwenyezi Mungu. Twende msomaji, amri ya tatu anasemaje?
Amri ya tatu inasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
maana Bwana hatamhesabiwa kuwa hana hatia.
maana Bwana atakuhesabia kuwa wewe una hatia. Asante msomaji. Kwa hiyo usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Jina la Mwenyezi Mungu ni jina la kuogopa. Sasa unakuta mtu analitaja tu ovyo, analitaja ovyo, haki ya Mungu, haki ya Mungu, hata mambo ya kipuuzi mtu anataja jina la Mwenyezi Mungu. Jina la Mwenyezi Mungu ni jina lenye heshima, ni jina kuu kuliko majina yote. Kwa hiyo hatupaswi kulitaja pasipo sababu. Kuta mtu labda anapika ugali na anasema haki ya Mungu. Mwingine anadanganya anasema haki ya Mungu, yaani anadhibitisha kwa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu. Mwingine anadhihirisha katika uongo, labda atakamwambia mtu kitu, haki ya Mungu litakuja, haki ya Mungu jambo la kipuuzi kabisa. Kwa hiyo hatupaswi kulitaja jina la Mwenyezi Mungu pasipo sababu yoyote, pasipo sababu yoyote. Hilo ni jina lenye nguvu na jina lenye mamlaka. Amri ya 4
Inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
anasemaje? Ikumbuke siku ya Sabato ukaitakase.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Kisha ndiyo, ndiyo, siku hiyo
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako
usifanye kazi yoyote, wala mnyama wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako,
wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wala mnyama wako wa kufugwa, wala mgeni aliye katika malango yako. Amri ya 4 ni amri ya Mwenyezi Mungu inayozungumza katika pumziko takatifu la ibada, amri ya Sabato. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliiweka pumziko takatifu, pumziko la kipekee, kwamba sisi wanadamu kwa vile tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Mungu akatenga siku maalum ambayo lazima tujidhihirishe mbele zake, tukampe sifa na utukufu. Amri ambayo inaonyesha mamlaka na uweza wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni amri, sio ombi, kwa mujibu wa Biblia na katika ushuhuda ambao Mungu mwenyewe aliandika kwa kiganja cha mkono wake, alidhihirisha kwa kuandika kwa vidole vyake kwamba mojawapo ni amri ya 4, sio ushawishi wa kibinadamu wala sio shauri la kibinadamu, isipokuwa ni amri ya milele ya Mwenyezi Mungu kwamba lazima siku ya Sabato ikaheshimiwe, ikatunzwe na kuadhimishwa na watu wote mbele za Mwenyezi Mungu, wakalitukuze na kuliadhimisha jina lake. Hiyo ni amri ya 4. Amri ya 5 anasemaje msomaji?
Ya tano inasema, waheshimu baba yako na mama yako,
Ndiyo, waheshimu baba yako na mama yako.
siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Asante. Amri ya 5 ni amri ya ahadi kwa wanadamu. Hiyo ndiyo amri ya ahadi peke yake iliyobeba baraka. Watoto wote kuwaheshimu wazazi wao, kumheshimu mama na kumheshimu baba ni agizo la Mwenyezi Mungu, na hiyo ndiyo amri iliyobeba siri ya mibaraka. Hiyo ndiyo amri yenye ahadi kwa wanadamu wote, kwamba ukiheshimu wazazi wako, ukimheshimu mama yako, ukamheshimu baba yako, basi Mwenyezi Mungu anaachilia baraka zake. Maana katika amri hiyo Mungu aliweka agano lililo na ushuhuda katika mibaraka kati ya wanadamu kwa wanadamu. Kwa hiyo ni sauti ya Mungu inayozungumza kwetu kwamba lazima tuwaheshimu wazazi wetu. Hiyo ikiwa ni amri ya 5. Amri ya 6 anasemaje?
Inasema, usiue,
Usiue. Usiue. Kutoa uhai wa mtu ni kosa. Amri ya saba anasemaje?
usizini,
Usizini.
Usizini. Amri ya 8, usiibe.
Usiibe.
Amri ya 9,
Usishuhudie jirani yako uongo.
usimshuhudie jirani yako uongo. Maana kuna wanafiki, watu ambao wanaendeza ndimi za chuki, fitina, kwa sababu ya uongo na ulaghai. Amri ya mwisho
Inasema usitamani nyumba ya jirani yako,
anasemaje? Usitamani nyumba ya jirani yako,
usimtamani mke wa jirani yako,
usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake,
wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
wala chochote alichonacho jirani yako. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini wanadamu wakaenda mbali zaidi, wakazigawa hizo amri. Kuna hiyo amri ya mwisho imegawanywa mara mbili. Imegawanywa mara mbili. Hata kuna kalenda huwa zinauzwa zina amri 10. Ukiangalia kuna ile amri ya Sabato imeondolewa, halafu ya amri ya mwisho wameigawa mara mbili ili kuweza kufidia. Yaani amri ya kwanza, amri ya mwisho hiyo inasema usitamani chochote alicho nacho jirani yako, awe mke wake, awe ng'ombe wake, awe chochote mali yake. Usitamani katika jicho la tamaa, katika hali ya kutaka kumiliki, katika hali ya kutaka kumnyang'anya, katika hali ya kuwa na shauku na mali ya jirani yako, chochote. Lakini kuna wengine hiyo amri wameigawa mara mbili. Usimtamani mke wa jirani yako ni amri, na usitamani chochote alichonacho ni amri. Ukiangalia baadhi ya vitabu katika dini, kienda usome katika kitabu cha katekisimu utakutana na hayo, na hata baadhi ya kalenda ambazo nimekwambia. Maana kuna watu katika misingi na imani zao, amri wanazofundishwa hizo amri za Mwenyezi Mungu, kuna ambazo zimeweza kufutiliwa mbali na kuna zingine wakazigawa kwa matakwa na misingi yao. Ni kosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye mwasisi wa amri 10 za Mwenyezi Mungu. Sasa kazi ya amri 10 ni ipi? Hili agano ambalo Mungu aliliweka, huu ushuhuda ambao Mwenyezi Mungu aliweka, kazi ya amri 10 ni ipi? Namba 1, kazi ya amri 10 ni agano la Mungu na watu wake. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya yake ya 13, msomaji
4:13 Kumbukumbu la Torati inasema hivi.
anasemaje?
Inasema akawaamuru agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10 alizoziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Akawaamuru, ndiyo amri 10 ni agano ambalo Mungu ameliweka. Kitabu cha Mambo ya Walawi 26:15, msomaji
Mambo ya Walawi 26:15.
ndiyo anasemaje?
Biblia inasema katika 26:15 inasema hivi: nanyi mkizikataa amri zangu
Ndiyo anasemaje? Nanyi mkizikataa amri zangu
na roho yenu ikichukia hukumu zangu,
na roho yenu ikichukua hukumu zangu,
hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu.
ndiyo mwalivunja agano langu. Kwa hiyo amri 10 za Mwenyezi Mungu, namba 1 ni agano. Kwa hiyo unapoziadhimisha, unapozitunza, basi ujue unalitunza agano la Mwenyezi Mungu. Faida ya pili ama kazi ya pili ya amri 10, kutuwezesha kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kuyatunza na kuyafanya makusudi ya Mungu. Mambo ya Walawi 18 fungu la 5 anasemaje msomaji?
Inasema hivi 18:15
18 fungu la 5.
5 inasema hivi: kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu,
Ndiyo, kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu.
ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo.
Ndiyo, asante.
Mimi ndimi Bwana.
Kwa hiyo inatuwezesha kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kazi nyingine ya amri 10, ikiwa ni kazi ya tatu, ni kama kioo cha kutuongoza na kutuonyesha makosa yetu. Ni kama kioo cha kutuongoza na kutuonyesha makosa yetu. Mambo ya Walawi 25 aya yake ya 18, msomaji anasemaje?
Unasema hivi katika 25:18, kwa sababu hii zitendeni amri zangu
Ndiyo, ndiyo, zitendeni amri zangu.
mkazishike, kwa sababu hukumu zangu
Ndiyo, ndiyo,
na kuzifanya, nanyi mtakaa katika hiyo nchi salama.
Tutakaa katika nchi salama tukifata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kazi nyingine ya amri kumi ni kuwa na uhusiano mzuri kati yetu na Mungu, pia kati yetu wanadamu kwa wanadamu. Yaani ili tuweze kuwa na uhusiano mzuri na Mungu na ili tuweze kuwa na uhusiano mzuri kati yetu na wanadamu wenzetu, lazima amri kumi zipate kuwa kiongozi ya kutuelekeza. Kitabu cha Yohana sura ya 14 aya yake ya 15 anasemaje?
Inasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mambo ya Walawi 25 aya ya 3 mpaka aya ya 6, msomaji.
25
Aya ya 3 mpaka aya ya 6, Mambo ya Walawi.
inasema hivi
Anasemaje?
samahani, Mambo ya Walawi 23:3
25 aya ya 3 mpaka aya ya 6.
inasema hivi, panda shamba lako miaka 6.
Anasemaje? Mambo ya Walawi
Ndiyo, 25:3 inasema, lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni sabato ya kustarehe.
anzia aya ya 4. Ndiyo. Asante, komea hapo, komea hapo. Hiyo nitaiangalia vizuri. Kusudi lingine ama kazi nyingine ya amri kumi. Amri kumi ni baraka, sio laana. Amri kumi zimebeba baraka kwetu sisi wanadamu. Kumbukumbu ya Torati sura ya 5 aya yake ya 10.
Inasema hivi 5:10 inasema
Anasemaje? 5:10 anasemaje?
nami na warehemu maelfu wa elfu
Nami na warehemu maelfu na maelfu
wanipendao na kuzishika amri zangu.
wanipendao na kuzishika amri zangu.
Na 29 inasema hivi, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote,
Aya 29 hiyo hiyo. 29 anasemaje? Laiti wangelikuwa na moyo huu ndani yao siku zote,
wa kunicha na kuzishika amri zangu siku zote,
wa kunicha na kuzitunza amri zangu siku zote,
wapate kufanikiwa nao na watoto wao milele.
wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Biblia inasema ya kwamba laiti tungezitunza na kushika amri za Mwenyezi Mungu, basi watoto wetu milele na milele na sisi binafsi tungeweza kubarikiwa, maana zimebeba agano la Mwenyezi Mungu. Mithali 7 fungu lake la 2, msomaji
7:2 Methali.
anasemaje?
Biblia inasema hivi katika 7 mstari wake wa 2 inasema,
Ndiyo, anasemaje?
uzishike amri zangu ukaishi,
Zishike amri zangu ukaishi,
na sheria yangu kama mboni ya jicho lako.
na sheria ya Mungu kama mboni ya jicho. Kwa hiyo tukashike amri za Mwenyezi Mungu ili tuweze kuishi. Kitabu cha mwisho Isaya 48 aya yake ya 18
48:18 Biblia inasema hivi
anasemaje? Ndiyo,
laiti ungelisikia amri zangu,
laiti ungalisikia amri zangu,
ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji,
ndipo ungalikuwa na amani kama mto wa maji,
na haki yako kama mawimbi ya bahari.
na haki yako kama mawimbi ya bahari. Kumbe kama ungalisikia na kutunza na kufuata sheria za Mwenyezi Mungu, hakika ungalikuwa na amani katika maisha yako, kwa sababu zimebeba baraka, maana hilo ni agano la Mwenyezi Mungu. Lakini kazi nyingine ya amri kumi ni kutufanya tuwe raia wema wa mbinguni. Sisi sio raia wa duniani, sisi ni raia wa mbinguni. Ezekieli 11 aya yake ya 20 anasemaje?
11:20 Ezekieli.
Ndiyo, anasemaje?
Biblia inasema hivi, ili waende katika amri zangu
Ili waenda katika amri zangu
na kuyashika maagizo yangu
na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda,
na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Kwa hiyo wale ambao wanatunza amri za Mwenyezi Mungu, wale ambao wanafuata ushuhuda na sheria za Mwenyezi Mungu, hao ndio watu wake, hao ndio watoto wake, wanahesabiwa katika sehemu ya ukuu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kutunza amri za Mwenyezi Mungu. Swali lingine ambalo tunajiuliza katika sheria za Mwenyezi Mungu, je, sheria za Mungu ziliishia msalabani au Yesu Kristo aliondoa sheria za Mungu? Maana hilo ni swali ambalo limekanganya walio wengi. Kuna wale wanaamini ya kwamba Yesu alipokuja duniani Sheria zote ziliondolewa. Sasa je, hivi ni kweli amri za Mungu, sheria kuu za Mwenyezi Mungu ziliishia pale msalabani, ama Yesu alipokuja duniani alizifutilia mbali amri za Mwenyezi Mungu? Biblia inasemaje? Kitabu cha Mathayo sura ya 5 aya yake ya 17. Msomaji anasemaje?
5:17 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kulitangua Torati
Msidhani ya kuwa nalikuja kuibadilisha Torati au manabii.
au manabii. La, si kuja kutangua,
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
bali kutimiliza.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba Yesu Kristo hakuja kubadilisha sheria wala amri za Mwenyezi Mungu, isipokuwa yeye alikuja kutimiliza. Maneno hayo anayatamka yeye mwenyewe katika Mathayo hiyo 5 aya yake ya 17. Msomaji, Yohana 14 aya yake 21. Je, sheria zilishia msalabani? Yohana 14:21 anasemaje?
Inasema hivi,
Ndiyo,
yeye aliye na amri zangu
yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
yeye ndiye anipendaye. Yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa hiyo amri 10 za Mwenyezi Mungu hazijaondolewa, bali zinadhihirisha upendo wetu kwa Kristo kama vile Kristo alivyopendwa na Baba yake. Yohana 15 aya yake ya 10, msomaji anasemaje?
Inasema katika 15:10, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu,
Ndiyo, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu,
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
na kukaa katika pendo lake.
Asante. Kwa hiyo kama Yesu aliziondoa amri, kama amri zilishia msalabani, iweje atuambie ya kwamba tukishika amri zake tunadhihirisha upendo wake? Kwa hiyo amri 10 za Mwenyezi Mungu hazijaondolewa, bali zipo na zitadumu milele. Swali la mwisho ambalo watu hupenda kujiuliza, je, ni amri ipi iliyo kuu? Maana kuna watu wanaamini ya kwamba eti Yesu alileta amri nyingine. Je, ni amri gani hiyo? Ni amri gani iliyo kuu? Ni amri gani iliyo kuu? Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza aya ya 4 mpaka aya ya 6. Msomaji?
Waraka wa pili wa Yohana sura ya
Ndiyo. Sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 6.
inasema hivi,
Anasemaje?
mzee kwa mama mteule na watoto wake ni wapendao katika kweli, wala si mimi peke yangu, bali na wote waijuae ile kweli.
Ndiyo. Ndiyo. Katika kweli. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa ajili ya hiyo kweli ikaayo ndani yao, nayo itakuwa pamoja nasi hata milele.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba zitakuwa pamoja nanyi katika kweli na upendo.
Ndiyo. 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 Katika kweli na upendo. Amri iliyo kuu ni amri ya upendo. Sasa amri hii sio kwamba ni kitu kingine kigeni, ni amri ambayo inasimamia zile amri 10 za Mwenyezi Mungu katika Mathayo 22:35 mpaka 40. Msomaji?
Mathayo 22:30
Ndiyo, 35 anasemaje?
inasema hivi, mmoja wao mwanasheria akamuuliza
Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika sheria
akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
ni amri ipi iliyo kuu?
Akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ni amri iliyo kuu,
Hii ni amri iliyo kuu ya kumpenda Mwenyezi Mungu, tena ni ya kwanza,
tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo,
na ya pili yafanana nayo, ndiyo
nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
mpende jirani yako kama nafsi yako.
Katika amri hizi mbili huzitegemea Torati yote na manabii.
Katika amri hizi mbili haitegemei Torati yote na manabii. Asante. Kwa hiyo basi, katika amri 10 za Mwenyezi Mungu zikiwa zimegawanyika sehemu mbili, kuanzia amri ya kwanza mpaka amri ya 4 inaonyesha upendo kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo amri ya kwanza ambayo inasema usiwe na miungu Amri ya pili, usijifanyie sanamu. Amri ya tatu, usitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Amri ya nne, amri ya Sabato, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Hizo ni amri ambazo zinadhihirisha upendo kati ya mwanadamu na Mungu wake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 aya ya 3 mpaka aya ya 6. Msomaji,
Wa kwanza Yohana 2:3 inasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye,
ndio anasemaje? Na katika hili tunafahamu ya kuwa tunamjua yeye
ikiwa tunazishika amri zake.
ikiwa tunazishika amri zake.
Na yeye asemaye nimemjua,
Na yeye asemaye anamjua Kristo
wala hazishiki amri zake,
wala hashiki amri zake ni muongo,
ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
wala kweli haimo ndani yake. Komea hapo msomaji. Kwa hiyo amri ya kwanza iliyo kuu inabeba upendo kati ya mwanadamu na Mungu. Yeye anayesema anamjua Mungu na hatii amri zake, huyo ni muongo. Kwa hiyo upendo huu unadhihirishwa katika amri ya kwanza mpaka amri ya 4 ya Mwenyezi Mungu. Lakini kipengele cha pili katika amri iliyo kuu ni kati ya upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu, kuanzia amri ya 5 mpaka amri yake ya 10. Kwa mfano, Mungu anasema ya kwamba usiue, huwezi ukamuua Mwenyezi Mungu. Usizini, usishuhudie jirani yako uongo, heshimu baba yako na mama yako. Hiyo inajenga uhusiano kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo upendo kati ya mtu na mtu ni amri ya pili katika upendo ambayo imejengwa katika zile amri 10, kuanzia amri ya 5 mpaka amri ya 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 aya yake ya 7 mpaka 11. Msomaji anasemaje?
Inasema, wapenzi, siwaandikii amri mpya.
Wapenzi, sikiliza vizuri. Wapenzi, siwaandikii amri mpya. Hebu rudia.
Wapenzi, siwaandikii amri mpya,
Wapenzi. Kumbe Yesu Kristo hajaandika amri mpya, bali
ila amri za zamani
ila amri za zamani
mliokuwa nayo tangu mwanzo.
tulizokuwa nazo tangu mwanzo.
Na hiyo amri ya zamani
Na hiyo amri ya zamani
ni neno lile mlilolisikia.
ni neno lile mlilolisikia.
Tena nawaandikia amri mpya,
Tena nikiwaandikia amri mpya,
neno lililo kweli ndani yake
neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu.
na ndani yenu, kwa kuwa giza linanipa na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
Ndio, umefika 11 aya 9.
Aya ya 9, yeye asemaye kwamba yumo nuruni,
Yeye asema yumo nuruni,
naye amchukie ndugu yake, yumo gizani hata sasa.
yeye anamchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa.
Aya ya 10, yeye apendaye ndugu yake
Aya 10, yeye anayempenda ndugu yake
akaa katika nuru,
akawa katika nuru,
wala ndani yake hamna kikwazo.
wala ndani yake hamna kikwazo.
Bali yeye amchukiaye ndugu yake
Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu gizani,
yu gizani, na tena anakwenda katika giza,
na tena anakwenda katika giza,
wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho.
wala hajui anakwenda, maana giza limempofusha macho. Asante msomaji. Kwa hiyo basi Yesu Kristo anadhihirisha kwamba si kwamba kuna amri nimeitunga, isipokuwa katika zile amri za zamani, maneno yale yale mliyoyasikia ndani yake unadhihirisha upendo. Ukimpenda ndugu yako, basi wewe unadhihirisha upendo kati ya wewe na mwanadamu mwenzako. Ukimpenda Mwenyezi Mungu, basi wewe unaadhimisha na kulitunza agano la kweli la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi, ndugu zangu katika imani, ni kwamba amri za Mwenyezi Mungu ni agano la milele, zitadumu milele mpaka Kristo atakapokuja. Maana huo ni mwongozo wa kutuelekeza ni namna gani tunatoka na ni namna gani tunaenda, ili tuwe watu wema duniani, ili tuishi maisha yenye staha mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi lazima tufuate kanuni na taratibu za Mwenyezi Mungu kwa kutii na kutunza maagizo yake. Sasa mtu anakuambia sheria zilisikia msalabani, unaulizwa, je, hivi ukitukana mama yako baba yako ni dhambi si dhambi? Ni dhambi. Maana hapa amevunja amri. Je, wizi ni dhambi si dhambi? Ni dhambi. Kuzini ni dhambi si dhambi? Ni dhambi. Uongo ni dhambi si dhambi? Ni dhambi. Sasa unamuuliza ni amri zipi ambazo ziliondolewa juu ya msalaba? Ni amri zipi? Hapo ndo unagundua ya kwamba bado mtu wa namna huyo yupo katika utumwa wa fikra kutoifahamu kweli ya Mungu. Basi Mungu wa mbinguni Aweze kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Tuamini na tuweze kuomba. Baba yetu mfalme uliyeziumba mbingu na nchi, jina lako litukuzwe hapa duniani kama uko mbinguni. Tunakushukuru maana uliweka agano kwetu kupitia amri 10 ambazo zinatupa mwongozo, ambazo zinaleta baraka na neema katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni, pamoja na kwamba sisi tu wadhaifu na wanyonge, basi endelea kutufundisha kupitia mwalimu wetu ambaye ni Roho Mtakatifu, akaendelea kutukumbusha na akaendelea kutuongoza katika kufata maadili yako kwa kutii na kufata sheria na amri 10, ili zipate kuwa kioo cha kutuelekeza katika maisha yetu ya imani. Jina lako litukuzwe, maana tumeomba kwa uaminifu, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amina.
Kwaya, guest choir, wimbo mbili.